Mada ya pili nini bibi?
Mada ya pili nasema, je, kuna umuhimu wa kuongea Kiingereza hapa Tanzania?
Is there importance of speaking English in Tanzania? Yeah, kuna umuhimu wa Kiingereza Tanzania, lugha ambayo anasema ni international, lugha ya biashara, utandawazi unasababisha tuijue Kiswahili chetu na kisahau. Siku hizi kila mtu mambo hi, hello, how are you na kadhalika. Je, inahitajika hapa Tanzania na matumizi yake yawe wapi na kadhalika na kadhalika. Wewe ni mwanafunzi, how are you?
I'm fine.
You okay?
I'm okay.
Do you think English is important in Tanzania?
It's not much, but
Ah, turudi kwenye Kiswahili. Niambie, unadhani Kiingereza kuna umuhimu?
Mi naona Kiingereza kina muhimu, lakini sio sana kama wanavyokipelekea watu kipaumbele sana, kwa sababu Tanzania Kiingereza kimepewa kipaumbele kuliko Kiswahili. Mi naona Kiswahili kingekuwa ni lugha ya kwanza, afu Kiingereza kingefuata, unaona? Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni lugha ya nchi nzima, unaona? Lakini sasa wanavyoweka Kiingereza mbele, ina maana watu wa vijijini hawajui Kiingereza. Wakija huku mjini ukimwongesha Kiingereza haelewi kinachoendelea, unaona? Kwa hiyo wanaua lugha ya Kiswahili. Mimi naona Kiswahili kiendelee, Kiingereza kama kiwepo katika, yani kiwe nafasi ya pili.
Wewe unasoma komi gani?
Mimi nasoma Kiswahili yani.
HGK. HGK kuna Kiswahili pale.
Kipo.
Sasa ukikompea Kiswahili matumizi yake katika kiwango cha A level, sasa soma advance wewe, kinaweza kutosha kufika kiwango cha kukusaidia kwenye biashara na kadhalika. Ukileta kitu ni Kiingereza, ukinunua DVD za Kiingereza,
Ukienda nchi za jirani Kiingereza, ukienda mipakani Kiingereza.
Mimi nilikuwa nachangia
hizo tamthilia mama sita zinaitwaje?
Kiingereza.
Mamushki.
Mamushi.
Mamushki Kiingereza. Sasa utaishi dunia gani kama bila kujua Kiingereza?
Kiingereza sio kwamba usijue kabisa, inabidi ujue, lakini kwa nchi yetu Kiswahili
Umuhimu upi? Kiingereza, Kiswahili?
umuhimu kwa Tanzania Kiswahili.
Asante.
Kiingereza kama Kiingereza lazima tuifanye international, lugha ya kimataifa, sababu at least kuna watu wengine wanatoka hapa kwenda kufanya biashara nchi za nje.
Umesikia unasema at least, endelea.
Sawa? Ehe, unaona. Kwa maana hiyo sasa Kiswahili kama Kiswahili tufanye lugha kama ya mtaani.
Ukikwepi?
Lazima tuseme ukweli.
Lugha ya mtaani, sio ya taifa.
Ehe, kwa sababu gani?
Sio ya taifa
Naweza kusema ikawa ya taifa au ya mtaani kwa sababu gani? Sasa hivi Watanzania wengi hawajui Kiingereza. Hawajui Kiingereza. Kwa hiyo hata mtu kumwambia bwana kuna bango labda limeandikwa Kiingereza hawezi kusoma. Nadhani namhatarisha kwamba pale kuna sehemu ambayo ni sehemu mbaya kwamba asipite. Hii imeandikwa Kiingereza hawezi. Sasa ni bora Kiingereza tukiweke juu. Kiswahili kipande.
Kwa tuseme lazima uwe profesa Kiingereza hapa ujue, lakini je, Watanzania wanahitaji kujua Kiingereza sasa hivi unadhani?
Unaweza ukaenda nchi ambazo hawajui kabisa Kiswahili kama Wazambia. Nimetembea sana Zambia, Kiswahili hawafahamu kabisa.
Elezea Zanzibar.
Kama sasa na wewe Kizambia ufahamu, lazima ufahamu hata English kidogo.
Nashuka. Je, ni halali kukitunza lugha ya Kiingereza wakati tuna lugha yetu ya Kiswahili?
Mimi nafikiri kwamba lugha ya taifa iheshimiwe, maana Kiswahili haimaanishi kwamba ukiwa na lugha ya taifa na mkaitunza na mkaifahamu, haimaanishi kwamba ushindwe kuelewa lugha nyingine. Nitatoa mfano wa China. Leo hivi Mtanzania ukienda kusoma China, lazima uchukue mwaka mzima kusoma Kichina na masomo yote yatafundishwa Kichina, fundishwa Kiingereza.
Unasema?
ambayo ni lugha yao ya taifa hiyo.
Ni lugha ya taifa na wanaiheshimu na wanaipenda.
Unasemaje? Kwa nini Watanzania wengi hawajui kuongea Kiingereza? Wakati wa Kenya wanaongea sana, Waganda.
Inategemea kwa sababu asilimia kubwa ni vijijini. Vijijini wao wazazi hawatilii mkazo kuwapeleka watoto shule, hasa kwa watoto wa kike.
Watanzania wengi hawajui Kiingereza kwa sababu gani? Ukiangalia toka kwenye base, kwenye shule za msingi wanafundisha asilimia kubwa ni Kiswahili, somo moja tu la Kiingereza. Unaona? Unakuja ukuta wapi? Unaingia sekondari, masomo yote kwa Kiingereza, somo moja kwa Kiswahili. Sasa hii shule ya msingi, shule ya msingi wakati unaangalia ni miaka mingi unasoma na unatumia Kiswahili.
Unabadilika
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana mtu Mtanzania kujua Kiingereza ipasavyo, unaona? Na unakuta wanafunzi wengi wanafeli kwa sababu ya lugha ya Kiingereza. Lakini wangekuwa wanatumia yale masomo yote kwa Kiswahili, wanafunzi wote tungelipuka na wani. Yaani wote haki ya nani?
Bibi, sasa tufahamu, je, hizi jitihada za walimu za kufundisha Kiingereza zinatosha katika kukuza Kiingereza hapa Tanzania au hazitoshi?
Na pia tuwaulize, wapo walimu wanaofundisha au hawapo?
Unaonaje? Kwenye kona kaka.
Yaani kwamba kwa sababu walimu wenyewe wamefundishwa katika utaratibu huu huu wa kwamba Kiingereza kuanzia shule ya msingi wanafundishwa kwa Kiswahili, wakifika sekondari ndio wanaanza kufundishwa Kiingereza. Kwa hiyo walio wengi hawakielewi Kiingereza vizuri zaidi.
Close to the sun are.
Kwa nini quality ya wazee wa zamani hata darasa la 4 Kiingereza chao na quality ya mtu wa form 6 au hata chuo wa siku hizi sio sawa? Kwa nini?
Mzee wa zamani wa darasa la 4 anakifahamu Kiingereza kuliko mwalimu wa sasa wa form 6 au wa chuo cha mwenye diploma ya ualimu.
Okay. Ni nani sasa kuhamasisha jamii kuhusu swala la Kiingereza? Kukijua na kuwa katika ushindani wa utandawazi, nani ana jukumu hilo brother?
Mimi naona utofauti na ili tuweze kukijua tukitumia hata katika sehemu za kawaida nyumbani, katika mahitaji yote yetu ya kawaida. Tuko kwenye daladala, mtu usione aibu ile kuongea Kiingereza, unamsababisha hata yule hajaenda shule aweze kukielewa na akisambaze zaidi.
Tukiendelea kudadavua mada, wakati kuona bwana James Gawe imefika, kuna nini leo kwenye katuni?
Je, Kiingereza kina madhara?
Hakina madhara.
Kwa sababu sasa hivi ukiangalia teknolojia sasa hivi hawawezi wakarusha kwa kutumia Kiswahili. Tuseme Kiswahili ni kina mipaka yake hapa Afrika Mashariki kidogo, hata sio kwa Afrika Mashariki kwa sana, bado zaidi tutazidi kubezi hapa Tanzania. Lakini kwa wewe ambao una elimu yako, kile Kiingereza kitakusaidia uweze kufahamu mengi zaidi kutoka hata sehemu mbalimbali, na dunia itakuwa kama kijiji kama tunavyosema nani kwa wakati wa sasa hivi. Kwa hiyo madhara yake ni positive zaidi.
Kwa tufanye nini? Tupende Kiingereza tusikipende?
Hatukipende.